Right, maridadi. Bila kupoteza wakati basi tena wananchi wa dunia wote, wapenzi watazamaji, tunakuingilia moja kwa moja bishi hadi kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Ni disini moja tena maridadi zaidi hapa basi, wapenzi watazamaji, na ambapo basi bila kupoteza wakati wowote ule basi na kuchukua hapa basi na kuelekeza moja kwa moja hadi kuropande wa India. Wana Sunshine Pictures wanakuletea kuna picha imeandikwa basi naye Vidyut Jammwal. Vidyut Jammwal kwa jina basi la Karanvir Dogra ama ukipenda Captain Karana. Na tunakuingilia hapa basi bila shaka pale kwa kampu moja la wanajeshi, kwa kampu moja la wanajeshi kwa upande wa Pantata, ukipenda basi ni sehemu moja kwa upande wa India. Endapo kumbe wakati fulani wanajeshi walikuwa wanafanya mazoezi hapa basi bila shaka pale ya makomandos, kumbe chopa moja liliweza basi kucrash likaanguka kwa mpaka basi bila shaka pale mpaka wa India na China. Baada ya kuanguka kwa mpaka hapa basi wa India na China,
Sir, helicopter China के अंदर क्रैश कर गया। पायलट की body Chinese military को मिल गई है, लेकिन करणवीर डोगरा का कुछ पता नहीं चला। शायद उसे चाइनीज मिलिट्री ने अरेस्ट कर लिया सर।
अरे तो चाइनीज साइड को इन्फॉर्म करो कि क्रैश हुआ है।
wakati ambapo lile chopa liliweza kuanguka, sikiza, kuna mazoezi fulani ilikuwa inaendelea wanajeshi wa India. Wakati mazoezi ilikuwa inaendelea, chopa fulani likaweza hapa basi bila shaka pale kulanda, likaanguka. Kuanguka likaanguka kwa mpaka hapa basi bila shaka pale wa nini? Kwa mpaka hapa basi bila shaka pale wa China na India. Wakati ambapo lile chopa liliweza kuanguka hapa basi bila shaka pale kumbe lilianguka baharini. Mabaki ya lile chopa ikabebwa na maji. Lakini mmoja kati ya wanajeshi ambao walikuwa rubani, mwili wake ukapatikana kuwa ni maiti, ndio chopa likabebwa hapa basi bila shaka pale na nini? Chopa likabebwa na maji, mabaki ya chopa ikabebwa na maji. Kisha mwanajeshi mmoja akakamatwa aliyekuwa anafanya mazoezi, jina lake ni Vidyut Jammwal ama ukipenda jina la sinema Karanvir Dogra. Karanvir Dogra ama ukipenda hapa basi Karan mwenyewe ndio huyo. Sasa alikamatwa na wanajeshi wa China.
我们不想打你，也不想伤害你。
Ulikuwa unafanya nini hapa basi bila shaka pale upande wa China? Mwanzo alianguka kwa mpaka akapatikana hapa basi upande wa China. Sasa China inadai huyu jamaa ni spy. Kwa nini China iseme huyu jamaa ni spy? Manake mpaka hapa basi bila shaka pale ile mabaki ya chopa haikupatikana. Mwanzo mabaki ya chopa iliweza hapa basi bila shaka pale kupelekwa na maji. Kwa hivyo huyu jamaa akapatikana na serikali na wanajeshi wa China, kisha akakamatwa na wanajeshi wa China. Wanadai huyu jamaa hapa basi bila shaka pale ni spy, ametumwa na serikali ya India kuja kufanya hapa basi bila shaka pale uchunguzi huko upande wa China.
एक सरकारी news agency किया।
Naam, ripoti ndizo hizo ziko kila pahali.
जासूस।
Na ndipo hapa basi Colonel Sina mwenyewe ndio huyo alikuja kupata habari kwamba na kweti hapa basi huyu jamaa wetu Captain Karanvir Dogra hapa basi ako kura upande wa China. Hatimaye alikuja kupatana na General, akamwomba General ajue venye ambavyo ataweza kubonga basi bila shaka na watu wa China ili huyu jamaa waachiliwe.
और रिकॉर्ड्स हैं जिसके तहत ये साफ होता है कि एक रूटीन ऑपरेशन के दौरान हमारा चॉपर उनके
बात रिकॉर्ड्स की नहीं।
Lakini General amwambia, sikiza, kuna ugomvi baina ya China na India. Na kwa hivyo sasa ile kitu tunaweza fanya ni kusahau hapa basi na huyu jamaa kabisa kabisa.
खिलाफ है।
Tusahau na huyu jamaa kabisa. Mwanzo tukijaribu kusema ni mwenzetu, China itasema ni kweli alikuwa spy na kutachomoka vita kali baina ya wanajeshi wetu na wanajeshi wa China. Kwa hivyo ile kitu iko tunasahau na yeye na tunasema hatumjui. Hivyo ndivyo General alimwambia hapa basi Colonel Sin. Akamwambia Colonel Sina, umkane huyu jamaa na useme umjui, ako huko kivyake.
जानते हैं करण,
Lakini akamwambia Karan is a commando.
करण एक कमांडो है।
Karan ni commando.
का सब
Akaanza kumwambia hapa basi General, commando sio mtu hivi hivi. Hapana, commando is a very very highly trained commando.
का वजन
Mwanzo hebu sasa tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji, kitambo uitwe commando venye ambavyo basi unafaa kuwa fiti. Cheki training ya kitambo hapa basi uweze kuitwa komando. Na huyu sasa jamaa ndiye amekamatwa kura upande wa China.
पूरे
Unaona? Wachina wanasema yeye ni spy. Nayo serikali ya India imemkana ikasema hapa basi haimjui. Cheki.
Kilometre
Serikali ya China imemkana ikadai hapa basi haimjui. Makocha. Walolo yaye.
के
Serikali ya India yani. Serikali ya India imekana ikadai hapa basi haimjui.
लिए
Lakini sasa ni general anaelezewa maana ya komando.
दुश्मन
Mazoezi ambayo hapa basi huyu Karan amekula, mazoezi ambayo hapa basi huyu jamaa ama training ambayo jamaa amepitia hapa basi, na training yenyewe hii ni training ambayo ni deadly.
को उसका
Mtu ambaye anakaa kwa msitu hapa basi anaweza kusurvive, mtu ambaye anaweza kuvumilia uchungu wa aina yoyote, mtu ambaye hapa basi haya mazoezi yanaanzagwa na watu 10,000 lakini jamaa moja tu ndiye anamalizaga.
उन्हें command बराबर
Just imagine kukuwa komando, mnaanza mkiwa watu 10,000 lakini moja tu ndiye atamaliza, atafaulu kuitwa komando. Kwa hivyo Colonel Sena alimwambia hapa basi bila shaka pale general, huyu jamaa ni komando.
से नहीं,
Jamaa ametumia tax ya watu,
जनता की कमाई
pesa mingi zaidi zimetumiwa kutrain huyu mtu, tunawezaje kumkana?
और देश के लिए
Tunawezaje muachilia aende?
और जुनू है।
Is Indian property. Hii ni mali ya serikali ya India.
बिना एक बार भी सोचे देश के लिए अपनी जान दे देने वाले करण जैसे कमांडो को आप बिना एक पल सोचे
Tafadhali general, tutume wanajeshi tuende tuokoe huyu mtu.
तो मैं छोड़ दे रहे हैं। देश
Lakini general alimwambia enough is enough. This is an order. Huyo jamaa ufute file zake na useme haumjui. As long as I'm concerned, sisi hamtumjui. Hatutaki vita baina ya China. Cheki. Karan anateswa. Machinizo namwambia akubali kusema ati yeye ni spy. Cheki. Ili India istakiwe kule upande wa Hague. Cheki. Kusukumua mateso. Kusukumua mateso. Kusukumua mateso. Kisha akasukumua mateso zingine kama hizi sasa. Cheki maneno. Makosa. Jamaa anasukumua mateso, maskini wa Mungu. Anasukumua mateso. Wekwa barafu kwa uso design kama hiyo. Barafu manzi, kisha sukumiwa madondi. Madondi. Madondi hadi hapa basi anavunja damu na macho. Woye yaye. Maskini wa Mungu. Kuoshwa na maji ya barafu. Mwanzo chenye ambacho wanataka aseme ati yeye ni spy ametumwa na India kuja kufanya uspy huku upande barashaka para wa China. Lakini licha ateso stara kama gani, is a highly trained commando. Sukumua mateso, anawachwa akiwa nusu mufu. Imagine, anawachwa akiwa nusu mufu. Nusu mufu ni kumaanisha karibu basi yage dunia. Aliteswa for one whole year. Aliteswa mwaka moja mzima.
जासूस हो, उस देश को क्यों प्रोटेक्ट कर रहे हो जो कहता है कि तुम फौजी नहीं हो? गवर्नमेंट वही करती है जो politics.
Lakini jamaa yetu dai, mimi sitaki kujua uhusiano ama ugomvi baina ya China na India. Ile kitu iko, mimi ni mwanajeshi na mimi sio spy. Kwa hivyo kama ni kuniua mnaniua, mniue speed mumalize.
Court में आज करणवीर डोगरा के
Kwa hivyo baada ya mwaka moja ikasemekana jamaa apelekwe hapa basi kule upande basi bila shaka pale wa court martial ya China. Huku naye Colonel Singh anakumbuka hapa basi bila shaka pale baada ya makomando kadha wa kadha kumaliza mazoezi venye walikuja kujienjoy. Mwanzo kulikuwa kumetumwa watu wengi zaidi, lakini kati ya wale watu wote jamaa wetu walikuwa the best of the best, na mpaka wa sasa hapa basi aliishi kuwa the best. Washalala, hii yote Colonel Singh anakumbuka. Colonel Singh anakumbuka story kuhusu jamaa wetu Karanvir Dogra. Huyu na sasa ndiye huyo basi serikali ya China imeamua kumpeleka court martial. Sasa warembeba tuseme kama hiyo apelekwe court martial akahukumiwe hapa basi na wanajeshi wa China sasa. Wa ala. Lakini jamaa wetu alimagine yale mateso amesukumiwa hii. Chika kona hiyo ni daga, hii ni pistol na kisha hii ni AK47. Akawanza wanajeshi wa China kabla hawajamfikisha kwa kampa la wanajeshi, akawanza cheki maneno, piga huyo mara sasa design kama hiyo, kisha kanyaga gari breki na akaruka design kama hiyo, kutupa introduction kamili basi ya hala asa, kisha akaingia kwa msitu design kama hiyo. Wanarense titini mwendo za